Leo tumeshuhudia dakika 120 ndo Simba anaondoka na ushindi. Kipengele kingine ni dabi ya Mei 3. Simba anaendaje katika hiyo dabi?
Kwa kweli niseme kwamba kulikuwa hakuna haja ya kucheza dakika 120. Maana wanajua kwamba tuna game baada ya siku 3. Kwa hiyo wangemaliza kwenye dakika 90 tupigane penalty ili wachezaji naye, nimeona wachezaji wote wa Simba na Yanga wamekuwa wamechoka, wanashindwa kucheza mpira. Sasa watapumzika leo, kesho, kesho kutwa tena wanaingia uwanjani. Kwa hiyo ingekuwa ni busara sana kama wangepanga. Naomba tu viongozi waangalie mwakani isiye ikawa hivyo kwamba tunawachosha wachezaji.
Umesema kwamba dakika 120 hazikupaswa kuwepo, pengine wangeenda mikwaju ya penalty. Simba mnaamini mngeweza kushinda kwenye mikwaju ya penalty?
Hapa tumeshawahi kushinda tena mbele ya Yanga tu mwaka 94 mwaka Labela kapaisha. Kwa hiyo kwa penalty Simba ni wenyewe, lakini kama tungecheza dakika 90 tungemaliza kwa dakika 90.